Mama Wima pamoja na wanakamati. Hii kazi ambayo tunafanya sio kazi rahisi, lakini kazi ambayo ni muhimu. Wananchi 47 waliaga dunia kule Solai. Wananchi hao ni wananchi ambao walikuwa wananchi wanyonge, watu wa kawaida. Vile tumeanza upelelezi, tumeona kwamba kuna wale ambao wanajaribu kuzuia kamati hii au Wakenya kujua ukweli wa mambo ambayo yalitokea kule Solai. Kuna wale ambao hawataki habari zitolewe, hawataki watu waulizwe maswali. Kwa mfano, jana tulielezwa kinaga ubaga ya kwamba damu ya Solai ilikuwa haina permit ya kuwa damu. Na kwa maana kama ilikuwa haina permit na watu 47 waliaga dunia, hilo ni jambo ambalo ni la kusikitisha na ni jambo ambalo lingekuwa habari kubwa sana katika taifa letu. Hakuna chombo hata kimoja cha habari cha television, runinga, ambalo lilionyesha habari hiyo. Na ningependa kushukuru wale wa magazeti. Naona Gideon, naona Star, Standard na redio walichapisha. Sisemi ni nyinyi ambao mlizuia habari hiyo, lakini tafadhali msitumiwe. Na jana niliuliza, ukifikiria kama kisa kama hicho kilitokea Karen au Lavington au Westlands kwa mabwenyenye, ingekuwa national disaster ya kwamba labda Ngong River ama Nairobi River ilipasuka na ikaangusha nyumba Kileleshwa, au kukakuwa na mafuriko Kilimani. Mbona ikiwa ni Mkenya mnyonge, Mkenya wa kawaida, tunaona kweli gharama ya maisha yake sio kama gharama ya Mkenya tajiri? Vile tulikuwa tunazingatia mambo ya Huruma, Wakenya 50, zaidi ya 50 waliaga dunia, hadi wa leo hakuna mtu ambaye amepelekwa kotini. Ndio maana tunaomba jameni, tusimame na hao Wakenya. If such an incident happened to the affluent, if such an incident happened to well-to-do Kenyans, it would be in the headlines until a solution is found. Can we decide? Because I can see the ladies and gentlemen of the press here are also young people. Can we stop this vicious cycle of injustice in our country by bringing out the truth? We are aware that there have been attempts to intimidate, not just, in fact, us, we are the last people to be intimidated. Our numbers are, mine is available online. If you search Sakaja, you'll find my phone number. This one, the one that the normal Nairobian uses and Uhuru Kenyatta uses and my colleagues use. It's online. You just Google. So they should stop trying to use staff in parliament, trying to call us, talk to us, let's meet and talk about Solai. No. The truth must come out. We want justice. The laws that we have in this country are not mere suggestions of what someone should do or should not do. We have laws that are there to save lives. If there are laws that tell you for you to have this and this structure, this and this building, this and this dam, you need to go through these processes, and you don't go through it, and people die, do not think it will be business as usual. Because that is what creates a culture of impunity. So we want to tell them, because we know even people are being silenced in Solai, and we're going there on Friday. They're being told to receive money to keep quiet. We know some of our colleagues are in cahoots with them. I will not mention names. We know some of the administrators are in cahoots with them. This country will be a country of justice. They are very unfortunate that this committee has members who can stand firm for the truth. So let them try. I hear even some phone calls have come from outside the country to the area senator, to colleagues. Please let them know they are trying the wrong people. Let us stand for those people. We will continue and we will bring a serious report that recommends serious, far-reaching action on the issue of Solai so that we do not lose other lives. Finally, I want to ask the media, because you're the opinion shapers in this country, please help us to honor the lives that were lost, to honor the 47 people whose names are available. Help us to honor the 15 who died in Gikomba last week.
Help us to honor the 51 who died in Huruma 2 years ago and those who died recently, so that we cannot continue being part of the cogs that perpetuate a cycle of injustice for the poor Kenyans. Asanteni sana.
Simama. Kasanga Mukamba.
Thank you very much. Maybe just to